Matarajio yetu kufanya screening na kuwafanyia wagonjwa 350 ambao tayari walishaonwa na wenzetu hapa kabla. Sasa tuta confirm hizo diagnosis na kuwafanyia, lakini tunawafanyia examination zote ikiwemo uoni wao, pressure ya macho, pressure ya mwili, sukari pamoja na jicho zima kwa ujumla. Aliokuwa na fiti yuko sawa, basi tutamfanyia inshallah. Na tutakuwepo hapa kuanzia leo tarehe 19 hadi tarehe 24.
Aidha, Dr. Fatuma amewataka wananchi wanaosumbuliwa na ugonjwa wa macho kutumia fursa hiyo ili waweze kupata matibabu sahihi.
Wito kwa wananchi wote ambao wana matatizo ya macho, hususan hao walioonekana na mtoto wa jicho wakaambiwa wanasubiri kufanyiwa upasuaji, basi nao tunawahimiza watu wasitishane wala wasitumie dawa za mitishamba hizi. Upofu huu unaosababishwa na mtoto wa jicho unatibika. Kwa hiyo ni vyema tukapata tiba na mapema ili kuondoa huu upofu uliokuwa sio wa lazima au unaotibika.
Kwa upande wao wananchi ambao walishapata matibabu ya jicho hapo awali wamesema wanaendelea vizuri, hivyo wanaishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na wahisani wengine kwa kuwapatia matibabu hayo.
Na jamani, acheni hofu, mtu usikae na gonjwa lilete ili ufanziwe dawa upate kama ninavyopata mimi sasa hivi. Nilikuwa mimi sioni, siwezi kusoma, sasa mimi nasoma. Kuja hapa nimesoma vizuri, nasoma, nashukuru. Na hata miwani nimewaambia wanipe miwani ya kusomea, wamenipa miwani nayo nasomea vizuri tu. Sina tatizo, haliniumi, haliniwashi, hali chochote. Tarajia nitafungua. Nashukuru sana.
Ni operation wa kwanza katika hospitali hii tarehe 10 mwezi huu, mwezi wa 5 mwaka huu wa 2019 na 25. Hali sio mbaya, hali inaendelea kuwa nzuri kwa sababu napata kuona mbali, naona mbali alhamdulillah. Kwa hiyo kwanza nishukuru serikali kwa juhudi yake inayochukua ya kuangalia wananchi wake kwa matatizo yao mbalimbali.
Kambi maalumu ya madaktari bingwa ya magonjwa ya macho inaendelea katika hospitali ya Vitongoji ambayo inaendeshwa na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Mobile Eye Foundation ya Arusha.